Kuna njia nyingi sana ambazo siku hizi watu wanatumia kwa ajili ya kupungua, njia ambazo sio salama sana. Kuna watu na vitu vinaitwa Mounjaro, kuna vitu vinaitwa Ozempic. Hivi vitu sio vina gharama kubwa sana, of course ni cheap, lakini watu huwa wanasahau root cause, sababu yao kuwa wanene. Sio kwa sababu walikuwa wachoma Mounjaro au Ozempic, wanasahau kuwa mtindo mbaya wa maisha, kutofanya movement, sedentary life, uvivu wa kufanya mazoezi japo mara tatu kwa wiki na umefanya umekuwa wanene na kula matakataka, lakini unakimbilia huku vitu ambavyo vina athari kubwa sana. Nitakwambia ya kwanza inasababisha upofu. Sawa, hii ni 100%. Ni swala tu la muda wa hivi vitu kuja kuvi experience. Na kuna watu ambao wanachoma regularly mara kwa mara kila wanapojisikia wameongezeka uzito na hawataki kwenda gym, hawataki kufanya mazoezi, hawataki kula vizuri, wanataka kula matakataka na wanataka kuwa na mwili midogo. Kitu kingine ni permanent damage of the liver. Liver yako limeshakufa, kinachofuata hapa ni kufa figo na organs zingine. Hili ni kitu muhimu sana zaidi. Na hizi Mounjaro na Ozempic zina affect moja kwa moja kwenye ini. Ina affect insulin yako, ina affect, ndio hapo inakuja inasababisha labda kansa ya kongosho. Sawa? Same same to cancer. But after permanent damage of the liver inakuja figo, itakuja cancer, lazima upate cancer. Appetite loss. Hii appetite loss inapelekea malnutrition. Unakosa virutubisho mwilini. Wewe unajihisi una njaa na ukila chakula sometime unatapika, na kitu ambacho kinapelekea unakosa vitamins, unakosa nutrients. Unakuta watu wakishapungua kwa hizi dawa, huwa wanakuwa wamepungua kwa lini, lakini sura zao hazina nuru, wamedhoofika, wamezeeka baada ya kupungua. Kitu kingine inasababisha muscle loss. Muscle loss ni kitu cha muhimu ambacho kina hold nyama zako, kina hold mafuta yako, kina hold mifupa yako, kina hold skeleton yako. Kitu kikishaondoka misuli, it means kama nilivyoelezea kwenye video iliyopita, ukipungukiwa misuli unaongezekewa na mafuta. So unajikuta wapo kwenye cycle ya unene ule ule. Yaani wanaonekana wako nje wamepungua, lakini ndani nyama zimewakithiri. Mafuta yao ni mengi sana mwilini mwao. Kitu kingine ni maumivu ya tumbo kutokana na damage ya tumbo lako ku affect. Hii haina tofauti na wale wanaofanya surgery kuweka sijui viputo ni kila kitu. Na kitu kingine ni kichefuchefu. Unakuwa unakosa ladha ya chakula halisi. Sawa. Kumbuka kilichofanya umekuwa mnene sio kwa sababu utumii hivi vitu. Sawa? Hizi ni shortcut ambazo zina umuhimu wote kwenye maisha yako na kusababisha matatizo kuliko faida yoyote. Swala tufanye mazoezi easy, kula vyakula halisi easy, tembea na kuwa active. Usile mara kwa mara. Okay, punguza na meal frequency ni muhimu. Haya madude it's up to you. Kama unahisi una tajiri mkubwa, una hela na kufanya ule unavyotaka, kwa sababu unaweza kuchoma hizi, sawa, maamuzi ni yako, lakini hivi vitu hauwezi kukimbia hata kimoja, hauwezi kukimbia hata kimoja. Na kama umeshawahi kuchoma hizi vitu, basi jitahidi sana kwanza kufunga. Okay, hakuna namna unaweza kuzitoa hizi, hakuna shortcut. Kumbuka, hakuna shortcut. Tambua sababu ya wewe kuwa mnene, sio kwa sababu utumii hivi, ni kwa sababu unakula matakataka.